نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya na akaturuzuku na hii chakula. Hii chakula imetoka kwa ndugu yetu Shuaib Ahmed Ali na mke wake na mandugu zake, na wakasema tugawie hii chakula hawa watoto maskini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awajalie riziki nzuri na awapanulie riziki yao na awapatie Jannatul Firdaus siku ya mwisho na wapate husnul khatima siku ya mwisho, kwa sababu sio wengi wanatoa chakula kama hii wakapatia maskini, lakini mandugu zetu wakapangia budget ya watoto wa maskini, wakatoa chakula yao wakitafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awapatie afya wenye wagonjwa, awapatie afya, na wenye afya pia awazidishie afya. Wale wanatafuta mali pia Mwenyezi Mungu awapanulie wapate mali ili waweze kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayangu pengine wametoa kwa ajili ya wazazi wao, mandugu zao waliotangulia, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie Jannatul Firdaus. Kwa hivyo tunaanza kutoa chakula kwa watoto. Kwa hivyo ningependa mpakuaji upakue chakula, chakula iende kwa watoto. Mashaallah. Tunaanza na mkono wa kulia pande hii. Tunaanza na mkono wa kulia. Haya, shika Kila moja yake, na msimage chakula chini.
Ni moja moja.
Msimage chakula chini, unasikia?
Kunja mguu, kunja mguu.
Haya. Peana tuna hapa hii, peana. Mimi nilikuanga waiter zamani. Nilikuwa nabebanga mbili mbili tatu tatu hivi. Alhamdulillah. Wallahi kuna watu wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiona kuna maskini analia utajua tu kuna tajiri fulani anakula haki yake. Kwa hivyo Waislamu tutoe mali yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama vile mandugu zetu wanatoa mali yao, kama vile mandugu zetu, ingia ndani wewe, kuja ingia ndani. Kama vile mandugu zetu wanatoa mali yao na wale wanatuangalia kwa mtandao waweze kutoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndio watu wanatafuta janna, kwa sababu janna ya Allah ni ghali, huwezi pata hivi hivi mpaka uifanyie kazi. Mpaka uifanyie kazi ndio upate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kapo ulipo, kapo ulipo.
Ayub kula, Mahmud. Aleta hiyo, leta hiyo. Mashaallah.
Kidogo anagusa si mchezo.
Simu tutaangalia, lakini pamoja nawe ni vizuri ujiangalilie.
Kaka mwekee moja.
Patie. Hivi ndio Waislamu wanatoa mali yao. Harakisheni mkono bana, na mko wengi, mimi naona mko wengi.
Leta nyingine tuone vile wanapanga sana. Kaka, unaziweka hapa juu.
Bana. Poleni sana, poleni sana. Nani mwingine?
Sasa tena hapa kwa hiyo.
Oh. Haya. Bana.
Shika baba. Shika, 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 shika.
Wewe chukua chukua.
Watu wakule bwana. Namfanyieni dua wale wametoa mali yao bwana. Dua ya watoto ni muhimu sana. Mchuzi unaweka mingi na watu wamebaki mingi. Watu wako wengi. Wasichana wangu hawajapata. Nitapata saa hii tu. Peleka huko, peleka huko. Baba, mambo? Ndio, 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 ndio.
Sasa ni wasichana baadaye mbili.
Haya. Baada hii mbili wasichana. Haya, lete sahani kama 200 hivi. Kama 200 hivi.
Wako wengi.
We, namba ya 100 bado.
Hizo ni wasichana.
Haya. Namba ya 100 bado. Una balance chakula bana. Hii ni chakula ya watoto. You have to balance.
Hiyo sahani ya kando kando mjomba alikataza.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Hiyo sahani ya kando kando kataza.
Gani? Sahani gani ya kando kando?
Hata ameleta sahani hapo.
Hakuna sahani inatoka nje. Rudisha sahani inatoka nje. Hii ni chakula ya watoto. Wewe, pika chakula kwako. Lete, lete chakula, chakula ni hawa watoto. Haiendi nje.
Kaka. Moja wiki kidogo wapatie mingi sana ustaz. Kidogo tu kaka. Ah, hiyo ni mingi.
Patia, patia.
Kaka kidogo. Ah, hiyo ni mingi.
Ataharibu eh. Shika. Wewe hiyo rada tumefunga. Hakuna rada. Shika ustaz. Nimeongea sana bana. Shika hata wewe uongee.
Alhamdulillah, riziki watoto wamepata. Hii ni sadaka tujalia kwa wenye wametoa kwa ajili ya kuboresha afya ya watoto na nini, wapata riziki. Hapa kuna watoto wanaambiwa kuna mayatima hapa, na kuna watoto ambao wametoka kwa family kidogo hawajiwezi, basi wamechanganyika hivyo hivyo, basi inabidi nusra inapokuja kila mtoto naye anapata kiasi yake. Nashukuru alhamdulillah kwa wenye wanazidi kutia nguvu Waislamu wale ambaye ni wanyonge na wale ambao wana uwezo kidogo wanajaribu kuwatia nguvu, inatupa moyo sana. Mashaallah, alhamdulillah. Allah walipe, waangalie kwa jicho ya rehma, na namna mnavyowarisha hawa, Allah awarishe siku ya Kiyama. Hivyo hivyo mnavyowastiri, Allah wastiri siku ya Kiyama. Allah wape kivuli siku ya Kiyama ambao hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Wallahi hawa watoto wakifanya dua, dua ya watoto tunajua vizuri inakuwa ni makubul, kwa sababu hawana midhambi, kwani watoto wadogo bado hawajabalehe, so dua zao Mwenyezi Mungu anazisikiza vizuri. So Mwenyezi Mungu awalipe wote ambao wamejitolea kwa mali yao na saha zao, na pia sisi tuliofikisha ujumbe kwa wahusika, manake hiyo ndio kazi yetu, kufikisha ujumbe. Tunapoipata inabidi lazima ifike kwa wahusika kabisa. Angalau leo ni siku ya Jumapili hapa wanafunzi wako madrasa, kwa sababu kuanzia kesho wanaenda secular education. Inabidi wakija sasa, wakimaliza kusoma, ukiangalia walikuwa wanaendelea na masomo yao, wakimaliza tu inabidi wanapata lunch hivyo, namna wamenusuliwa hapa, basi inakuwa iko sawa, manake hii ni madii hapa Madrasa, watoto ndio wanapata elimu yao ya dini. So tunashukuru wote ambao wanakuwa wako katika mstari wa mbele na hii jukumu ya kutunusuru na kuinusuru dini ya Allah. Na sehemu ambazo tunaona kuna uzito, wallahi msichoke, lazima tunawafikishia ujumbe. Manake kuna wale ambao wana uwezo labda hata ajui atapeleka pande gani. So tunawaambia kuna sehemu ambao zinahitajika sana uwezo, so ikipatikana inakuwa ni nusra kubwa sana. Allah walipe na wafanyie wepesi. Mashallah, mashallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndio nusra kubwa sana, nusra, nusra. Endelea kufanya hivi basi hali itakuwa ni nzuri, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu yetu Waislamu. Wallahi haiwezekani watoto wa Kiislamu wanasaidiwa na wasiokuwa Waislamu, inakuwa ni inauma. Lakini tukifanya nusra namna hivi, basi Allah naye atatunusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. So hali ndio hivyo, na ujumbe usafika, na kila mtoto amepata riziki ambayo Allah amejalia, kwa sababu kila kitu namna Mungu amejalia. Na tuna watoto wengi sana hapa, watoto Mamadi hapa ni wengi, ukiangalia idadi yake sio idadi ndogo, ni idadi kubwa. Tuna wasichana hapa, vijana, idadi ni kubwa mashallah, alhamdulillah, tunashukuru. Lakini kuna wale ambao wanajitolea mmoja mmoja, anasema leo mimi nitawasimamia lunch yao, manake siku za nini, siku za shule lazima Saturday na Sunday madarasa watoto wahudhurie. So katika hizo siku mbili tunawatia morale ya kuwapata wafadhili mmoja wawili hivi, wanapata lunch yao hapa, because ni watoto wengi wametoka katika sehemu ambao kidogo kuna challenge nyingi. So wakipata mtu ambaye anafanya hiyo nusra, inakuwa ni wepesi sana, lunch yao wanakula hapa, inawatia mtisha wa kuja kusoma. Wanakuja wanakula lunch yao hapa, kisha ndio mtoto akiondoka akienda nyumbani anakuwa ameshiba. Inakuwa nayo inachangia mahali pakubwa sana kwa idadi kubwa ya watoto kuhudhuria katika madrasa. So ukiona ikifanyika hivi, haifanyiki kwa ajili ya hivi hivi, hapana. Pia inawatia hawa watoto mtisha wa kuja madrasa vizuri, sababu wengine nyumbani kwao, hapa ni kijiji, hapa ni kijijini, na ukisikia kijijini mnajua hali za vijiji namna vilivyo. Hali ni ngumu, hali ni ngumu sana sana tena sana. So ukiona nusura kama hizi zikifanyika, inakuwa ni wepesi, hawa watoto wanahudhuria vizuri na wanahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wewe ambao unachangia unapata thawabu zako. Hata ukifa kaburini bado unaendelea kupata thawabu zako, kwa sababu hii ni sadaka tujali. Hawa watoto wanasoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu amehifadhi, wakienda nao wasomeshe mwingine, wewe inakuwa ni kisababu, kwa sababu labda ulinunua ranch wakati mmoja ikawapatia ile mtishia, wakaja wakasoma. Na Allah analipa mtu na nia yake, nia uliotoa nayo Allah ndiye atakulipa nayo. So ni hali ambayo ni hali nzuri sana, inahitajika iwe tuna watu masponsa ambao wanasaidia sana, na walimu unawaona walimu hapa kwanza, mashallah, kwa hii kijiji walimu wapo wa kusomesha madarasa wapo, mashallah, alhamdulillah. Hali za walimu ni zile zile tu mnavyojua walimu wa madrasa hali zao, lakini Allah atakuja kuleta nusra, manake hii ni dini yake na ataleta nusra kabisa. Inshallah.
Alhamdulillah, wallahi watoto wetu wamekula chakula na idadi pia imezidi, imekuwa mingi, lakini pamoja na hayo hakuna mtu amekosa chakula, kila mtu amepata chakula, na Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie wale walitoa mali yao, na Allah subhanahu wa ta'ala awatimizie mahitaji yao. Kwa hivyo ndugu Waislamu, popote mlipo, mjue kuna watu ambao hawana mali, watu maskini wanaishi vijijini.
Na hivi sasa ni wakati wa ukame, hali ya maisha ni ngumu. Kwa hivyo ndugu zanguni, vile mandugu zetu wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote yule ataangalia akaona hii clip na yeye pia aweze kuchangia ili tuwalishe maskini. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Nampatia mmoja wao wa ustadhi atufanyie dua kwa sababu chakula na imeisha. Nimpatie ustadhi wetu mmoja aweze kutufanyia dua. Ustadhi, karibu sana, na hii nafasi nakupatia ni yako. Wafanyie dua mandugu zetu. Anaitwa Shuaib Ahmed Ali na mke wake anaitwa Shama na marafiki zake na mandugu zake ndio pengine wamechanga hii pesa, wakasema watoto washibe. Kwa hivyo wafanyie dua hawa mandugu zetu.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zawadi hii mzuri ya chakula imeletwa na ndugu zetu Waislamu. Mmoja anaitwa Shuaib Ahmad Ali na mke wake Shamam.
Ahmed Ali na mke wake Shama
Sawa? Shuaib Ahmad Ali na mke wake Shamam, au wanahitaji dua. Sawa?
na ndugu zao na madada zao.
Na pamoja na ndugu zao na dada zao wamejitolea kuwapikia ama kutupikia hiki chakula ili tukule, kisha baada hapo tuwaombee dua Allah Subhanahu wa Ta'ala awatengenezee mambo yao. Sawa? So ukiwa bado unakula unatafuna, weitikia amina peke yake. Sawa? Usiongee, nyamaza. Nyamaza. Kazi yako ni kuitikia nini? Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'al muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir jami'al muslimina wal muslimat. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir umurana ya Allah. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir umurahum ya Allah. Allahumma yassir umurahum ya Allah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma sahhil lahum. Allahumma sahhil lahum. Allahumma sahhil lahum waghfir lahum. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Allah, kwa uwezo wako mtukufu, weka baraka katika maisha ya watu hawa wawili ambao kwamba wametuletea zawadi ya chakula hiki. Weka baraka, wafungulie maisha yao hapa duniani, maisha yao yawe mazuri. Shuaib na mke wake Shamam pamoja na ndugu zake wote, wafungulie maisha yao ya Allah. Jaalia riziki zao zikunjuke, wakunjulie riziki zao, wawe na maisha mazuri katika hii dunia. Na ya Allah, wakifa wakiondoka hapa duniani, ukawapokee vizuri, wapeleke katika Jannatul Firdaus al-A'la ma'a nabiyina wasiddiqina washuhada ya rabbal alamin. Ikubali dua hii ya Allah. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Yeye aliyetuumba tumboni asema hivi, sawa?
Sawa.
Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Mpe mic. Yeye ni Bwana Mungu afanyaye vitu vyote, sawa?
Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa sawa. Nisitandae.
Atuni ba.
nizitandaye mbingu peke yangu.
Mpe mic. Mungu anasema yeye ndiye ametanda mbingu peke yake. Salimia ndugu yangu. Asalamu alaykum. Mimi naitwa Ali ndugu yangu. Haya, kwaheri. Yeye Mungu ndiye aliyetanda mbingu peke yake, sawa?
Sawa.
Na yeye ndiye aliyeeleza nchi peke yake, sawa? Kuna mwingine?
Kuna
Kuna watoto
watu ni sisi,
hapa, kuna mwana ni sisi, sawa? Ambaye ni viumbe vyake, sawa ndugu yangu?
si ndio?
Na tukaelewana, Mungu hazai, sawa?
Sawa sawa.
Anaumba, sawa? Haya, shuka chini baba.
Enende peke yangu nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Hey! Mpe mic. Mungu anatuambia yeye ndiye aliyetandaza mbingu peke yake, sawa?
Sawa.
Yeye ndiye aliyeeneza nchi peke yake, sawa? Kisha anatuuliza sisi wanadamu maswali. Je, ni nani aliye pamoja na Mungu? Wakati alikuwa anatandaza mbingu peke yake, wakati alikuwa anatandaza nchi peke yake, ni nani alikuwa na yeye Mungu?
Mimi na yeye,
Wewe na yeye. Kumbe wewe ulikuwa na Mungu.
si ndio?
Oh, mlitandaza na Mungu.
Mungu alitandaza kanisa.
We ndugu yangu, mbona umenichanganya tena?
Sasa ni sijakuchanganya.
Mbona unaniambia Mungu amenizaa?
Nilipitia wapi?
Wewe kwa mama yako na baba yako
Mama yangu na babangu walipewa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Sasa ni lazima nifuate Mungu ndio baba yangu, si ndio?
Asante sana. Kumbe unafuata Mungu. Mungu ni wangapi?
Mmoja,
Ni Mungu moja. Unafuata huyo Mungu moja.
si ndio?
Asante sana. Kumbe unafuata huyo Mungu moja.
Mimi nafuata Mungu mmoja.
Asante sana.
Hata saa hii vile nauza hii, nikiambia Mungu nisaidie, hata ataniletea makastoma na niuze hii yote.
Oh, kwa hiyo Mungu anakusaidia.
Mungu ananisaidia.
Hata mimi ananisaidia. Na akamsaidia Yesu, sawa?
Nimeota
Sawa ndugu yangu. Sisi ni viumbe vya Mungu. Sisi watoto ya Mungu. Sawa ndugu yangu. Sisi ni viumbe vya Mungu.
hapo umenichanganya. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Andiko, wewe ni mtoto wa Mungu. Nipe kwa Biblia ama kwa Qur'ani.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Imeandikwa wapi? Wewe ni mtoto wa Mungu.
Alafu mtoto wa Mungu anaishi tu huku na kijijini.
Anaishi tu kijijini, si ungeishi kwa Lavington.
Kwani Lavington ni ya nani? Si ni yangu.
Sasa ndugu yangu, una andiko wewe ni mtoto wa Mungu kwa Biblia?
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Imeandikwa wapi?
Mamangu ni kushikilia. Kushikilia hapo usalisie mtoto.
Tuliona kwa maandiko Biblia imetuambia Mungu anafanyaje?
Sasa wacha nikuulize swali.
Ah, leta.
Tukienda kanisani, mimi na mama yangu na baba yangu, kwani tunashikana hivi tukiomba Mungu? Kila mtu anaomba kivyake.
Asante sana. Wewe nani alikwambia uende kanisa?
Mimi
Aliyekuambia uende kanisa ni nani?
nani alinipea hii ubongo? Si
Mungu alikupatia akili.
hata ukiota unaota Mungu.
Imeandikwa wapi wanadamu waende kanisani?
Kwani yenu si kanisa?
Yetu ni msikiti, si ndio unaona?
Kwani msikiti si kanisa?
Imeandikwa wapi msikiti ni kanisa?
Sasa nimekuuliza.
Ah, wewe ulisema wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia tukasoma ikatuambia Biblia sisi ni viumbe vya Mungu, sawa? Bado unang'ang'ania unasema wewe ni mwana wa Mungu na hujanipatia andiko. Ukaniambia mimi na mama yangu na baba yangu tukienda kanisani kwani tunashikamana?
Mimi
Nikakuuliza aliyekuambia uende kanisani ni nani?
andiko sijui mimi.
Andiko hujui.
Mimi najua akili yangu vile inanipea.
Asante sana. Kumbe unafuata akili yako.
Hii yenye Mungu amenipatia.
Umfuati Bwana Yesu.
Yesu, kuna vitu tunasemanga daraja ya kuvuka, daraja ya kuvuka.
Ina? Yesu ni daraja. Asante sana. Kama Yesu ni daraja, unavuka na hiyo daraja. Unavukaje na hiyo daraja? Hebu nikuonyeshe.
Wacha nikupee.
Yesu ni daraja, sijakataa. Unavuka naye namna gani?
Wacha nikupee example moja.
Alete.
Nani president Kenya? Si ni rais? Deputy wake ni nani? Alafu Akienda tuseme akuje Kisii, anakaribishwa na MCA, mbunge, senator, governor, deputy wake sasa ndiye amkaribishe. Sasa na Yesu unapitia kwake ndio Mungu.
Sijakataa. Sana ndugu yangu.
Sasa hapo umekubali.
Haya unasema yote ni mambo ya duniani na rahisi na nini. Tunazungumzia ufalme wa nani?
Hiyo ndio nimekuwa example ya Mungu.
Hiyo haiwezi ingia example. Umeniambia Yesu ni daraja, sawa?
Yesu ni daraja.
Sijakataa. Yesu ni daraja ya kuvukia. Unavuka naye namna gani?
Alafu acha nikwambie example moja. Saa hii vile uko hivi, unajua sura ya Mungu?
Sijawahi ona Mungu.
Saa hizi unaona upepo ikipita pita hivi.
Hiyo ni uwezo wa Mungu.
Hapo nyuma yako Mungu ndiye hapo.
Wapi?
Ako na wewe, ako na mimi.
Wewe mbona simuoni?
Humuoni, lakini anakuchunga.
Nimekuuliza hivi. Ukasema Yesu ni daraja ya kuvuka, sawa? Utavukaje naye? Hapa sitoki, niambie, hapa utavuka naye namna gani? Kwa sababu wewe unaenda kanisani. Na Yesu alienda kanisa gani?
Yesu.
Ili wewe uende kanisani.
Yesu alienda sote.
Sote? Gani na gani?
Alienda ya Waislamu, akaenda ya wa Saturday, akaenda ya wa Sunday.
Asante. Maneno yako mzuri. Kumbe alienda yote.
Alienda yote.
Imeandikwa wapi?
Waangalie.
Imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi?
Imeandikwa wapi?
Sasa kwa nionyeshe mahali.
Wewe unataka nikuonyeshe? Asante sana. Mpe mic huyo. Huyo kwa hiyo acha naye. Nisome baba. 4:16 Luka.
Alafu huyu anajiita mtoto wa Mungu.
Anajiita mtoto wa Mungu.
Namshangaa unapataje shida Mungu akiwa ni baba yako bana? Wakati
Mungu baba yako na unatembea na wheelbarrow.
Huwezi pata shida.
Salamu alaykum ndugu yangu.
Wewe ni
Mimi naitwa Ali, na wewe?
Wewe
Mimi naitwa Ali. Napenda wanadamu wote na napenda neno la Mungu. Na wewe?
Mimi naitwa Muhindi.
Muhindi. Muhindi. Ai, Muhindi wa Wahindi wanakuanga weupe bwana. Oh, kumbe inategemea. Asante sana. Mimi naitwa Ali na wewe unaitwa Muhindi. Asante sana. Ubarikiwe sana. Sisi sote ni viumbe vya Mungu. Sisi sote tumeumbwa na Mungu. Na tunafaa kumwabudu Mungu mmoja. Ama namna gani? Karibu sana. Kwani Waislamu na Wakristo tukitafuta ufalme wa Mungu pamoja ni makosa?
Si makosa.
Asante sana. Mimi nataka leo tuende naye kanisani. Unaenda kanisa gani?
Mimi sina kanisa.
Una kanisa? Mimi niko na msikiti hapa.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Wewe ni mtu wa Mungu bila kanisa. Na wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Na Wakristo wanaenda kanisani?
Wakristo wanaenda kanisani.
Na wewe mbona huendi?
Inategemea mimi ni mtu wa Mungu.
Asante sana, karibu sana. Mimi nataka nijue huyo mtu wa Mungu, twende tuabudu naye. Kaa hapo kidogo, mpe nafasi ndugu yetu. Haya, sawa sawa. Haya.
Sawa sawa nyumba.
Twende na mada baba. 4:10 danganya.
Danganya.
Asante sana. Twende baba.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari ya Bwana Yesu alipoenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Mpe mic. Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi, sawa?
Sawa sawa.
Tuangalie ibada alikuwa anafanyia wapi? 16 baba.
Akaenda Nazareti.
Mpe maiki. Tunaambiwa Bwana Yesu akaenda wapi?
Nazareti.
Haya, twende baba.
Hapo alipolelewa.
Yesu akaenda mahali alipolelewa ambaye ni Nazareti.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hey, Mpe maiki. Tunaambiwa Bwana Yesu siku ya Sabato ni siku ya kulima au siku ya ibada?
Ya ibada.
Siku ya ibada.
Yes.
Bwana Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa namna gani?
Desturi yao.
Maana ya desturi unajua?
Sijui.
Kawaida yako unasukuma wheelbarrow, unauza miwa, kawaida yako, sawa?
Sawa.
Ukisikia desturi, maana yake ni kawaida ya mtu. Kawaida ya Bwana Yesu akaingia katika sinagogi siku ya ibada, sawa?
Sawa.
Ambaye ni siku ya Sabato, sawa? Na ukaniambia siku ya Sabato ni siku ya kufanya nini?
Siku ya kuomba Mungu.
Siku ya ibada.
Ibada ya Mungu.
Sawa ndugu yangu. Na kawaida ya Bwana Yesu siku ya ibada akaingia katika sinagogi, sawa?
Sinagogi sinakwanga ya Catholic.
Oh, kumbe sinagogi na kwanga ya Catholic.
Si ndio?
Asante sana. Kati ya wewe na mimi na Biblia, nani msema kweli?
Ni Mungu.
Kati ya wewe na mimi na Biblia, Biblia neno la nani?
La Mungu.
Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Biblia. Lakini sasa
Mambo ya lakini utaleta baadaye. Sasa ndugu yangu, ukaniambia Biblia ni neno la nani?
La Mungu.